Okay, karibu sana kupitia hapa Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vingi na kwa kina zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Klabu ya Simba mara nyingi imekuwa ikiweka ari kubwa kwa viongozi ama makocha ambao wanapita katika klabu hiyo, na kila coach ambaye anapita mara nyingi huwa anapewa vigezo na masharti ya kuongoza klabu ya Simba. Leo hii nazungumzia Pablo Franco, maelekezo aliyopewa kabla kujiunga na Simba. Simba walisema kwamba kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kocha huyo akifanye, cha kwanza ni kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ndiyo kipengele ambacho kilikuwa katika mkataba wake, na pengine kufanya vizuri zaidi katika malengo ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la shirikisho kwa pamoja. Kwa sababu hayo ndiyo mambo ama vipaumbele ambavyo alipewa kocha Pablo Franco. Sasa baada ya mchezo dhidi ya Orlando Pirates ambao ulichezwa pale katika nchi ya South Africa na Simba kutolewa kwa mikwaju ya penalty ama changamoto za mikwaju ya penalty, bodi ya klabu ya Simba imekubaliana kutomfukuza kazi kocha aliyekuwa akinoa kikosi hicho kwa sasa Pablo Franco, licha ya kutofika malengo aliyopewa na klabu kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Hivyo kocha mkuu Pablo Martinez amepewa nafasi ya kupendekeza majina ya wachezaji ambao wataachwa mwishoni mwa msimu huu na ambao atawahitaji msimu ujao. Hii ni moja ya kitu ambacho Simba mara nyingi wanakifanya, kwa sababu kila wakati ama hizi klabu zetu za Afrika zinakuwa zinaweka kipaumbele ni kwa namna gani ambavyo naweza kumpa kocha masharti nafuu ili mradi aendelee kufanya vizuri. Mimi naitwa Kiawike JR, nikwambie tu kupitia hapa Mandai TV, wewe pia unaweza kujifunza ama kwa